Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa hikma zake amefadhilisha baadhi ya siku na miezi na sehemu kuliko nyinginezo, na hili Allah amelifanya kwa hikma ya juu. Akaweka misimu mbalimbali ya ibada, akatofautisha masiku mengine na misimu hiyo. Na miongoni mwa hikma zake Allah katika mabadiliko haya ni kutufanya tufanye upya nguvu zetu, tuziongeze katika kutekeleza njia mbalimbali za wema na kutekeleza matendo ya kheri, ili tuzidishe matendo mema yatakayotusogeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatunyanyue daraja zetu, na ili Allah atusamehe makosa yetu. Kwa hiyo Allah anaweka misimu mbalimbali ya kutufanya tuongeze nguvu ya kufanya kheri na kujiepusha na shari. Hebu tufikiri kidogo tu, turudishe akili zetu kidogo tu, jinsi masiku yanavyokwenda mbio na umri unavyokatika haraka na tunavyosogelea kaburi kwa spidi kubwa. Misimu inakuja ya kheri baada ya msimu, msimu baada ya msimu. Je, tunafaidika na misimu hii? Ramadhani ilipita mara moja, ikaja Idi, zikapita sita min Shawwal, tarfata ain, zote kufumba na kufumbua. Je, tumefaidika na misimu hiyo? Na hapa tulipo ndugu zangu, tupo kwenye msimu mwingine, ni msimu wa maandalizi ya hija. Hii ni miezi inayoitwa miezi ya hija, na ukimalizika mwezi huu tu, msimu mwingine unaanza, nao ni msimu wa miezi mitakatifu mitatu iliyoongozana. Miezi mitakatifu mitatu iliyoongozana katika miezi minne mitakatifu.
Unaokuja yani hivi karibuni ni mwezi Dhulqaada na mwezi Dhulhijja na mwezi Muharram. Yote ni miezi mitakatifu iliyoongozana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa sifa za aina yake kuliko miezi mingine. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Tauba aya 36, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah ni miezi 12 katika maandiko yake tangu alipoandika huko, yauma khalaqa samawati wal ard, tangu kipindi alipoumba mbingu na ardhi akaandika miezi minne iwe ni miezi mitakatifu. Minha, katika hiyo miezi 12 aliyoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maandiko yake, minha arba'atun hurum, minne akaifanya rasmi iwe ni miezi mitakatifu. Akatupa agizo hili, dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu wa maisha ya sawasawa, yaani tuishi katika kuiona hiyo ni miezi minne mitakatifu. Agizo kubwa lililopo ndani ya miezi hiyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo kabisa kabisa nafsi zenu. Tujiepushe na kila aina ya dhulma kwenye miezi minne mitakatifu. Dhulma imekatazwa siku zote, lakini Allah akaweka msimu maalum wa mazoezi maalum ya kujiepusha na dhulma, ili tutie nguvu ya kutambua nini tulichokatazwa, tuweze kuishi ndani ya mwaka mzima tukiwa hatudhulumu nafsi zetu. Ni wajibu wetu ndugu zangu, tukatia nguvu katika kufanya mambo ya kheri, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaweka msimamo, tukaonyesha msimamo rasmi wa kujiepusha na yaliyokatazwa yote katika miezi mitakatifu, kuonyesha msimamo kabisa kwamba hili nimekatazwa, hakuna kufanya. Kwani kufanya makosa ndani ya miezi mitakatifu tujue kwamba adhabu yake inaongezwa kwa sababu ya utukufu wa miezi ile mitakatifu, kama ambavyo malipo huongezwa ukifanya katika miezi mitakatifu, basi vile ukifanya mazuri katika miezi mitakatifu tujue na kumwasi Mungu, kufanya dhulma katika miezi mitakatifu ni jambo linalochukiza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ndugu zangu, napenda niwazindue, niwakumbushe pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwenye aya moja tu iliyoko ndani ya Suratu Nur. Ni Suratu Nur sura ya 24 aya 30, ili kwa mnasaba wa miezi mitakatifu inayokuja tuwe wazuri kwenye kutekeleza agizo lililomo humo, tufaidike na faida iliyomo humo kwenye agizo hilo, na tujiepushe na madhara yanayopatikana na Allah akiwa anatukagua kama anavyosema. Aya 30 Suratu Nur, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Anasema Allah, anamwambia Mtume, sema Mtume, uwaambie waumini wainamishe macho yao chini na wazilinde sehemu zao za siri zisiende kwenye sehemu iliyokatazwa, wajihifadhi tupu zao, sehemu zao za siri zisifanye uzinifu. Dhalika azka lahum, jambo hilo lililoamrishwa hapo ndilo takaso kwao. Kuinamisha macho chini na kujihifadhi sehemu za siri ndiko kutakakoleta utakatifu kwao, watakuwa wasafi wakifuata amri hiyo. Subhanallah. Alafu mwisho Allah akasema, Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ana habari, anayo habari ya yale mnayoyafanya. Ndugu zangu, agizo lililoko hapa kwenye aya hii hakuna kanuni za dunia, sheria za dunia watu walizozitunga tangu miaka hiyo, wala hakuna mwanachuoni mwanafalsafa yoyote kivyake vyake tu aliyediriki kutoa agizo kama hili akasema, inamisheni macho chini, msifanye uzinifu, mtakuwa watakatifu katika dunia. Hakuna mtu aliyetoa agizo hilo. Allah akasema mtakuwa watakatifu kwa hilo. Subhanallah. Yani ukiangalia, inamisheni macho na mjilinde sehemu za siri. Akatoa faida itakayopatikana, dhalika azka lakum, hilo litakuwa ni takaso kwa waumini, yani jamii itaishi kwa salama. Halafu Allah anakagua mnachokifanya, anajua. Ndugu zangu, agizo hili linaonyesha kwamba ndio maisha ya wanadamu, ndio usalama wa wanadamu, na kulivunja ni mauti ya wanadamu, hasara kubwa kwa wanadamu. Hebu tuje kwenye mifano ya kidunia. Baadhi ya nyakati tukipita kwenye vituo vya mafuta, vituo vya mafuta vinavyouza petroli na diesel ni vituo ambavyo wanakwenda watu sana. Tulitegemea kiubinadamu, nafsi ikwambie hawa wenye vituo wangeweka matangazo yao ya biashara, kwa kuwa watu wanakuja sana hapa, yangekuwa yanasomwa haya, wangeomba hata kwa watu wengine matangazo ya biashara, watu wanakuja mno, matangazo yakawa ya mwaka mwaka yanamweka mweka hivi. Lakini vituo vya mafuta tangazo dogo lililopo, usivute sigara, marufuku kuvuta sigara, basi. Hawataki tangazo jingine zaidi ya hilo. Akili yako ikifika pale, usivute sigara, kuna nini? Kwa sababu kuvuta sigara ndio mauti ya kituo cha mafuta pale, na ni mauti ya watu wengine, na kuacha kuvuta ndio salama ya kile kituo na ni salama kwa watu wengine. Kwa hiyo likaangaliwa lile jambo muhimu sana pale. Allah subhanahu wa ta'ala agizo alilolitoa dogo sana, unaliona. Inamisheni macho chini, acheni kuzini, msitoe sehemu zenu za siri ovyo ovyo. Basi, kwa sababu kutokuinamisha macho chini ndio sababu ya matatizo, na matatizo yakishakuja manake watu watazini, na wakizini ni balaa kwao, utakatifu unaondoka, hasara, mauti, magonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mnasaba wa mwezi unaokuja huu, kwa mnasaba wa mwezi unaofuata na inaofuata, miezi mitatu mfululizo, ni mnasaba mkubwa sana wa kuchunga hili agizo, tusifanye dhulma. Na miongoni mwa dhulma nkuinua macho juu yakawa ovyo ovyo, halafu yakapelekea watu wakafanya uchafu. Hebu tuangalie miezi hii, kila mmoja wetu aondoke na ujumbe huu, awe naweka msimamo wa kuitekeleza aya hii na kumwambia mwenzangu kutekeleza aya hii na kumzindua kila ambaye hakujua agizo hili la Allah lililoko kwenye Surat An-Nur aya 30. Tuweke msimamo huo wa kuifanyia kazi hii kwa ajili ya mnasaba wa miezi mitatu hii. Ndugu zangu, niwaambie kitu kingine cha kawaida cha kibinadamu. Zamani huko nyuma, mfano unaopatikana, wale watu wenye sifa za watu za utu walikuwa wako huru sana. Wale watu wanaobeba sifa za kinyama walikuwa kama vile wako kwenye zoo. Wanyama kwenye zoo so wanakuwa wamefungiwa, na binadamu wako huru waona maisha. Allah huwa anawaita watu wakiwa hawamtii, wanakuwa kama wanyama, bali wabaya kuliko wanyama. Yaani maadili huwa yanashuka mpaka mtu anakuwa kama mnyama. Sasa kwa zamani watu wengi walipokuwa watiifu, Walikuwa ni watu wako huru. Wale waliokuwa ni wabaya wabaya, ule ubaya ulikuwa haujajitokeza sana, wao kama vile wamefungwa kwenye zoo vile, wanakuwa kwenye matundu. Miaka imekwenda, kumeporomoka maadili. Wale wenye sifa za watu ndio wao wamekuwa kama wamekosa uhuru, kama vile umekwenda mbugani. Sasa ukienda mbugani, wewe mtu inabidi wewe uko umejichunga, uko kwenye kigari chako kimewekwa katika hali fulani, wale wanyama ndio wako huru. Mazingira tulionayo leo ya kuacha kumtii Allah imekuwa kama wale watu ambao wanataka kuishi kiutu, wao ndio inabidi wajichunge, wawe wamo ndani ya vitundu ili usalama upatikane. Na wale ambao hataki kumtii Allah, mitandao iko wazi, wako watu wanavua nguo tu, na wengine huvuliwa nguo pia kimitandao. Maanake mitandao imekwenda, inaweza mtu akachukuliwa kichwa chake hivi akavishwa nguo ya mwanamke, akavuliwa nguo kabisa pia, ukaona mtu amevuliwa nguo. Kwa hiyo waliokosa sifa za utu ndio wao wamekuwa kama vile wanyama porini. Wenye sifa za utu inabidi wao ndio wajiingize kwenye vitundu wawe salama. Sasa kujiingiza kwenye kitundu ili tuwe salama, na ili wawe salama na wengine ni kufanyaje? Ni kutii amri za Mungu tu, hakuna vingine. Sasa nikapenda leo ndugu zangu kuwakumbusha angalau hii aya moja tu tuifanyie kazi. Suratu Nur aya 30, sura ya 24 aya 30. Uhakikishe unaifanyia kazi, unamwelimisha mtoto anayejua, unamwelimisha mkubwa anayejua, unaelimisha jamii mpaka kila mmoja anatekeleza. Tuone tutakavyoweza kujitakasa na kutakasa jamii kwa ujumla. Hatuna namna ila ni kuishi maisha anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiishi maisha haya ya kinyama, tutapata hasara, na Allah ametuzindua kwenye hilo. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, aya imetuagiza kuinamisha macho chini na kulinda sehemu za siri. Waathirika wakubwa wa kuinua macho juu ni vijana, na waathirika wakubwa wa kuvutwa na matamanio ni vijana kushinda wazee. Ijapokuwa na wazee wanaweza wakaguswa na hilo, lakini vijana ndio namba moja. Sasa kijana apone vipi na kuinamisha macho chini? Apone vipi ajilinde sehemu zake za siri leo kulivyoharibika namna hii? Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitoa mwongozo. Hadithi aliyoisimulia Abdullah bin Mas'ud imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: ya maashara shabab, e nyinyi vijana, man istataa minkumul baa falyatazawwaj, yule mwenye kuweza majukumu ya ndoa akawa amepata sababu zile za kuolea na afya yake ni nzuri, falyatazawwaj, aoe haraka sana. Fa innahu, kwani ndoa, aghaddu lilbasar, ndiyo itakaomwezesha kuinamisha macho chini, wa ahsanu lilfarji, na ndio itakaoweza kumfunga mtu akadhibiti sehemu zake za siri zisitoke nje. Ndoa ndio itakaomwezesha hivyo. Sasa si wote watakaoweza kuoa, pengine hawajafikia majukumu kuyaweza, hawajapata shughuli za kibarua cha kumfanya apate kitu. Mtume akatoa njia, waman lam yastati, na ambaye hajaweza kule kuoa, sababu hazijakamilika vizuri, fa alaihi bisaumi, ajilazimishe kufunga swaumu, kufunga. Ikija Jumatatu, Alhamisi afunge, tarehe 13, 14, 15 afunge, akiwa na nguvu pia ya kuongeza kufunga siku nyingine afunge, kwani fa innahu lahu wijaa. Mtume akatoa kabisa maelekezo akasema, hiyo swaumu kwake kijana itakata matamanio, kama vile akapigia mfano wijaa. Wijaa Ni kama vile mbuzi dume au mnyama dume anavyohasiwa, anapohasiwa huwa hana matamanio tena, hawezi tena kuweza kupanda. Yaani saumu inampunguza mtu hisia zile, kama vile anavyofanyiwa yule mnyama namna ile, kwamba amefunga mchana kutwa, siku nyingine akafunga tena, inakata ile. Kwa hiyo itamwezesha angalau atatii hii amri iliyoambiwa, inamisha macho chini. Lakini kikubwa kilichoamrishwa ni kuoa. Kwa hiyo vijana tunahamasisha, Mungu akikuwezesha umepata sababu tu za kuweza kupata kumlisha mke, kumweka kishelta cha kuweza kupumzika nyumba. Sio lazima upate mipesa mipesa, hapana. Zile sababu za maisha tu zikiwezekana, kuoa ni lazima. Wazazi tuhamasishe kuoa na tushirikiane katika kuozesha. Wazazi yani tuhamasishe vijana kuoa na tushirikiane pindi wakitaka kuoa, tuweze kulikuza jambo la kuoa, tuzihamasishe ndoa. Kinyume cha hivyo tunakoelekea sio kuzuri, na aya zitakuwa hazitekelezeki. Mtume ametoa mwongozo wa aya kutekelezeka, vijana waoe, tuzihamasishe ndoa, tusizitie uzito, zisiwe ngumu. Tukiwa hivyo tutakuwa ni wenye kufanikiwa. Ndugu zangu, Allah atujalie kuwa ni wenye kuelekea mwezi huu au miezi hii mitukufu, tuielekee, tuweze kuwa na misimamo ya kuinamisha macho chini, tuweze kuwa na misimamo ya kujilinda sehemu za siri, tuweze kuwa na misimamo ya kuwahamasisha watoto wetu na vijana wetu kuoa na kuolewa. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
103.6 Radio Qiblatain FM.